Na kwingineko, wanafunzi kutoka chuo cha mafunzo anuwai cha kiufundi TVET katika kaunti ya Vihiga wamekuwa wa kwanza kufunzwa mtaala wa kukuza mianzi. Hii ni baada ya mameneja na walimu kutoka chuo hicho kupata mafunzo ya mtaala huo. Akizungumza na wanahabari, gavana wa Vihiga Dr. Wilber Ottichilo amesema serikali yake itafungua kituo cha kuonyesha bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa mianzi na vile vile mali asili. Gavana pia amewahimiza wakulima kupanda mianzi kando ya vyanzo vya maji kwani manufaa yake kwa mazingira ni makubwa mno. Walionufaika na mradi huo wameipongeza serikali ya kaunti.
Ni instructors wataenda kwenye vyuo vyao, wataanza kufundisha wanafunzi namna ya kutumia bamboo kutengeneza hivi bidhaa. Kisha hao wanafunzi wakienda kule nje, wao wanaweza kujitengenezea hivi vitu wakiviuza wenyewe wakipata.
Tumetengeneza armchair mbili, tumetengeneza coffee table mbili, tumetengeneza dining chairs in progress, tunatengeneza divan sofa, garden lounge na pia na bench mbili.
Hii workshop imefanya nimeona umuhimu wa bamboo, ya kwamba bamboo inajenga nyumba ya kuishi, ya kwamba bamboo inatengeneza kiti cha dhamana, kile ambacho kinaweza kaa ama kinaweza dumu miaka 100. Mimi ni kuambia tu wamama, kwanza wamama ambao wamekaa vijijini, wale wanaona hawajiwezi, hii ni kazi ambayo wataweza. Hii si kazi ngumu, ni kazi ambayo watu wamedharau, lakini ndio kazi ambayo inaweza lisha hata ule mama ambaye ako nyumbani, ule bwana amedharau ako huko.